One, two, three, Jesus.
Jesus. Na useme amen.
Karibu sana baba.
Geukia mwenzako msalimie, mwambie karibu sana katika nyumba la Mungu.
Karibu sana katika nyumba la Mungu.
Mwambie akajihisi mahali panapostahili
Jihisi mahali panapostahili.
kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
You can have a seat and may God bless you katika jina la Yesu Kristo. Na wale ushers tuweke kuweka watu nyuma na viti za mbele hazina watu. Naomba watu wajazwe viti zile ziko mbele. Mungu wa mbinguni atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Karibuni tena mara nyingine katika nyumba la Mungu, katika madhabahu yake na katika utukufu wake, mkaone wema wake na mkaone fadhili zake. Kama sio hasha, wachana na kuongea tafadhali, please, please, tafadhali. Na Mungu atakusaidia na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Na useme amen.
Amen.
Leo ndio ile siku Bwana ameifanya, Bwana ameitengeneza, akatupa nafasi, neema na kibali katika nyumba lake siku ya leo. Si jambo la kawaida, umegharimika mkono wake tukapata kuwa mahali hapa. Wengi wametamani lakini hawajapata nafasi ya kufika mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo umeshafika, uko na kila sababu ya kusema ni asante, uko na kila sababu ya kumuinua Bwana, uko na kila sababu ya kumshukuru na kumtukuza katika jina la Yesu Kristo. So nawakaribisha wote watu wa Mvuti, wenye mengi ya siku ya leo. Leo ni siku yenu ambayo ni siku ya ubatizo. Naamini umejipanga vizuri licha ya kuwa mahali pale mmekwisha kuchelewa, lakini Mungu atawasaidia tu. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nang'ang'ana mahali pale niahirishe ule ubatizo, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Sasa Roho akaniambia waende waubatize. Neema ikiwabeba sawa, isipowabeba wataenda hivyo tu. Haleluya.
Amen.
Na Mungu atawasaidia. So ukiwa hapo maana umeshachelewa, omba sana neema ikubebe. Usipoomba neema ikubebe na kuingiza kwa maji tu, uingie tu, ni kuoshe tu, free of charge, then utoke pale urudi nyumbani. Lakini ukiomba neema itakubeba, neema itakusaidia. Maandiko inasema ni heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Haleluya.
Amen.
Manake dhambi ya kutotii, Samueli anasema ni kama dhambi ya uchawi. Yule mtu atii sauti ya Mungu, Samueli aliendelea akasema katika kitabu cha Samueli ya kwanza 15, anasema dhambi ya kutotii ni sawa na uchawi. Ambia mwenzako uchawi.
Uchawi.
So kama utii na unaitwa mchawi, sasa usije ukakasirika. Usiende kusema mchungaji alikuita mchawi. 15:20. Namalizia pale 23. Although sikuwa pale, hiyo ni by the way, lakini Mungu atakubariki unapoenda kutii hiyo sauti.
Kuanzia mstari wa 20. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana usipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia ni kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri wa vinyango. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Naye Bwana amekukataa usiwe mfalme.
Usiwe mfalme.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni Sauli alikuwa amepewa maagizo na Bwana, akaambiwa akienda vitani akapate kuangamiza mfalme pamoja na vitu vyote vya ule mji, wakapate kuviharibu vyote. Lakini wakati Sauli alipoenda pale, akaangiza watu wake, akawaambia wakapate kuachilia zile vinono vile vizuri mahali pale, wakapata kuchukua fedha, wachukue dhahabu mahali pale, zile ng'ombe nzuri wakapata kuachilia zile zimenona, ili zikapata kuwa na utajiri baada ya kuangamiza ule mji, wakapata kusimiliki.
Wakati Samueli alipokuja akamuuliza Samueli, Sauli umefanya namna gani? Akamwambia nimefanya kama vile Bwana alivyoniagiza. Naye Samueli akamuuliza, nasikia sauti ya kondoo na ng'ombe zikilia, kwani zimetoka wapi? Akamwambia nilienda nikatoa ili nikapate kumtolea Bwana dhabihu baada ya kutoa ushindi mahali pale. Ndiposa Samueli akamwambia, sadaka za kuteketezwa na dhabihu ni sawasawa na kutii sauti ya Bwana. Hivyo akamwambia mahali pale, angalia kutii ni bora zaidi kuliko kutoa dhabihu mahali pale, na kusikiliza ushauri kuliko mafuta ya beberu, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Haleluya. Sasa unapoasi sauti ya Bwana, Samueli anakuonyesha na kama mchawi. Yule mtu mahali pale ni muuaji, mtu hajui kuweka uhai mahali pale. Sasa akamwambia, maanake umekataa kutii sauti ya Bwana, naye Bwana amekukataa kuwa mfalme katika taifa la Israeli. So nimeomba neema, watu wamvute muombe neema kubwa. Haleluya. Na Mungu atawasaidia, na Mungu atawatenda mema, na Mungu ataonekania katika jina la Yesu Kristo. Juu tuliangana mpige saa 1, hapa mmefika saa 3:30. Hata masaa ibada imeshapita. Juu ibada inaanzanga saa 3. Chenye nilikuwa niwapee, nimeshapea watu wengine wale walikuwa tayari waliofika hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu vile Mungu anavyohitaji katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
So nashukuru manake dada amepokea neema. Yeye ameshapenya katikati yao kama Kalonzo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye amepenya katikati yao akasema hizi niache hii, lazima ninyakue. Rudi nayo mahali naenda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu atakubariki sana na atakutia nguvu kuanzia sasa na hata kuendelea, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
Maandiko yanasema wakati Yesu alipobatizwa na kule mto Yordani na Yohana, mbingu zikafunguka na sauti ikasikika katika ile wingu. Roho akashuka kama hua na akatoa juu ya mabega ya Yesu, naye akazungumza na akasema, sikizeni, huyu ndiye mwana wangu mpendwa ninayependezwa na yeye. Maandiko yanasema wakati Yesu alipotoka ndani ya maji, akawa akiomba, akawa akisali, ndiposa zile mbingu zikafunguka na zikanena habari njema katika maisha yake. Haleluya. Nataka nikwambie siku ya leo ikiwa ni siku ya ubatizo, hata kama hauendi kubatizwa, mbingu zako zinaenda kufunguka kwa ajili ya maisha yako. Na wakati mbingu zinazoenda kufunguka, maisha yako inaenda kubadilika. Maanake zile mbingu zikifunguka, zinaenda kuachilia baraka katika maisha yako, ama zinaenda kuachilia sauti ya ukombozi, sauti ya kubarikiwa na kuinuliwa katika njia zako na katika maisha yako yote. Na useme Bwana Yesu asikie na akatusaidie.
Bwana Yesu asikie
Na useme Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Bwana Yesu asikie.
Na kabla mbingu zikapata kufunguka mahali pale, nataka niwaambie mnapoenda kubatizwa mahali pale, kwenye kitabu cha Mathayo 4, unapoenda kubatizwa mahali pale, kunazo zile changamoto ambazo utakutana nazo katika maisha ama katika safari yako, wokovu wako. Maandiko yanasema baada ya Yesu kujazwa Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana akambeba na akampeleka kule nyikani ama kule jangwani, na akakaa pale kwa siku 40 usiku na mchana akiomba, akiwa amefunga kula na ukunywa. Na alipokuwa akifunga pale katika jangwa, jangwa ni mahali hakuna maji, mahali hakuna chakula, ni mahali kuna jua, ni mahali pale hakuna vitu zinafanyika pale. Watu hawakangi kule jangwani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Yesu akakaa mahali pale akiwa peke yake, licha ya kuwa alikuwa katika uwepo wa Baba yake Mungu wa mbinguni. Yesu akakaa pale kwa siku 40 ambazo ni siku usiku na mchana, bila kukula chochote na bila kunywa, akiwa akiomba na kutafakari katika uwepo wa Bwana. Maandiko yanasema alipokuwa akiomba ama akimalizia kule kufunga zile siku 40, naye shetani akaja akamletea majaribu na akaanza kumjaribu Yesu pale nyikani.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili akajaribiwa na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40 mchana na usiku, Na mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia,
Naye mjaribu akaja akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, Amuru mawe haya yakawe mkate.
Naye akajibu akasema,
Naye Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana.
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Nasema Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Unapoenda kubatizwa siku ya leo, kumjua kuna siku unaenda kupitia katika jangwa. Yule roho utaenda kupokea atakubeba na kupitishia katika jangwa, ili akapata kujaribu roho yako ama imani yako ikapata kusimama na ikapata kudhibitika mbele za Bwana. Haleluya. Sio unasabatizwa na utoke hapa uende upate kazi imeisha, ama upate kizani katika ndoa yako, ama ukapata kupata mahali pale magonjwa iko imekungoja mbele yako. Haleluya. Jua mahali pale utakuwa unaandaliwa kwa ajili ya kuthibitisha ile imani Mungu atakuwa ametia ndani yako, ule wokovu ama ule upya unaenda kuwekwa ndani yako. Mungu atakuwa anaujaribu, Mungu atakuwa anautengeneza ukapata kusimama ili ukapate kuthibitika mahali pale. Watu wengi wanatarajia wakati wanaobatizwa, manake tuliambiwa unapokeanga maisha mapya na yale ya kale yanaondoka, unaweka vitu vipya ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wanatazamia mahali pale watoke na baraka, watoke na ndoa, watoke na kazi, watoke na huduma mahali pale, watoke na vitu vile mahali pale mahali pale. Lakini mwanzo jua yule roho utapokea atakuongoza kwenda kule nyikani ama kule jangwani ili ukapate kujaribiwa. Yesu alikuwa anajaribiwa ama alikuwa anaandaliwa kwa ile huduma Mungu alikuwa ametia ndani yake. Haleluya. Maanake amesema huyu ndiye mwana wangu mpendwa ninayependezwa na yeye, msikizeni. Hapo katika Yohana 3 nasema jinsi Mungu apenda ulimwengu na akatoa mwana wake pekee ili atakayemwamini akapate kupokea uzima wa milele, asije akapotea bali akapokea uzima wa milele. Kwa hivyo alikuwa ameweka huduma ndani yake ambayo ni huduma ya kuokoa mwanadamu, huduma ya kuokoa dunia mahali pale katika maisha yake akiwa hapa duniani. Kwa hivyo Mungu akaenda akamjaribu pale nyikani ile huduma ikapata kudhibitika ama ikapata kusimama katika jina la Yesu Kristo. Na ujue wakati waliposhuka pale, Yesu alikuwa bado anaomba. Akienda kule nyikani, bado Yesu alikuwa anaomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hapo chini mjaribu akamjilia na akaja akamjaribu. Why was he tempted? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasikia watu wakisema nilienda kanisa nikaombewa, nikatoka pale ndoa iko na kisirani. Nikatoka pale mzee ameniacha. Nimeenda nikaomba mlimani, kazi imeisha. Nikaenda nikaomba pale, mandugu zangu wameniinukia. Ambie mwenzako hiyo ni kawaida.
Hiyo ni kawaida.
Jipe moyo na usonge mbele.
Jipe moyo na usonge mbele.
Mzee akuchape asikuchape, bado maisha yanaendelea.
Mzee akuchape.
Kazi ishe isiishe, maisha yanaendelea. Haleluya. Ukose pesa usipate pesa, maisha yanaendelea. Haleluya. Maana yake Yesu alikuwa anaomba na alikuwa ni Mungu. Naye mjaribu akamjilia na akamwambia imeandikwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia change these stones to become bread so that you can eat. Maana yake Yesu alikuwa na njaa na alikuwa pale anaomba. Mbona alikuwa ameomba na akawa na njaa? Gladys. Sasa tulikuambia katika Wakorintho 2:5-17, mtu akishabatizwa amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Yale ya kale yameondoka, mapya yametiwa ndani yake. Mapya ya utajiri, mapya ya kupata pesa, mapya ya habari njema, mapya ya kupokea kazi, kupokea ndoa za baraka, kupokea mahuduma, kupokea lugha mpya. Lakini sasa majaribu imetoka wapi? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukienda kubatizwa usitarajie ukapata kuwa na tambarare mahali pale. Njia kuna njia, kuna siku 40 utapitia pale. Zinaweza kuwa siku 7, 14, siku 20, zinaweza kuwa mahali pale aidha zote 40 katika jangwa ukipitia pale. Uende pastor upate kanisa ina watu. Shindo tulibatizwa, tukaambiwa tumepanuka. Sasa watu wameenda wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Usianze kunungunika ama kulaani. Ndio ni sehemu ya ile huduma Mungu ametia ndani yako. Na ukishashinda mahali pale utasimama na utanawiri. Hapo chini nasema wakati Yesu alipotoka pale jangwani akaenda katika kando za Galilaya, akaenda akihubiri habari njema, akaenda akiponya wagonjwa, akaenda akikemea mapepo. Haleluya. Wale walikuwa na ukoma akakemea ukoma. Maana yake alikuwa ameshapokea the power of the Holy Spirit na huduma yake ilikuwa imeshathibitika. Haleluya.
Amen.
Sio wakati huduma yako itathibitika ama hiyo roho unaenda kupokea thibitike ndani yako, inakufanya kuwa zaidi ya mshindi in the rest of your life. Bwana Yesu apewe sifa.
So hiyo roho ikishuka ndani yako, enda ukaitunze. Hata majaribu ikikuja, usikimbie kanisa, usikimbie wokovu, usiachane mahali pale na kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu kama hautamtafuta siku ingine. Kaa katika maombi, kaa katika kufunga, kaa katika milima ya Bwana mahali pale ukimtafuta Bwana. Usiende kukaa chini, maana ukikaa chini utaenda kulemazwa na majaribu yatakayokujilia mahali pale. Lakini katika maombi you will receive the power to overcome every temptation. Yesu anaambia wanafunzi wake, mungelikesha lisali moja na mimi, msije mkaingia majaribuni. Wakati unapoomba unapokeanga mamlaka ya kushinda majaribu. Kwa hiyo ina maana kwamba majaribu sio itakuja, itakuja. Lakini maana yake umeomba, you have the power to overcome those temptations. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. You will receive that power. Temptations will come. Lakini baada ya kushinda zile temptation, utapokea mamlaka mapya ya kunawili katika maisha yako. Kama ni kazi itaenda kunawili, kama ni biashara itaenda kunawili, kama ni huduma itaenda kuendelea. Haleluya. Na ukapate kuitwa mbarikiwa, maana umeshashinda kila aina ya majaribu katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. So tukaenda kwa ibada siku ya leo, be in the prayers, pray for that connection. Ambia Bwana, unganisha roho yangu na roho yako, unganisha mawazo yangu na mawazo ya mji wa mbinguni. Naomba ukaunganisha nafsi yangu na mji wa mbinguni, ama Roho Mtakatifu. Unganisha majina yangu na majina ya mbinguni, unganisha mavazi yangu na mavazi mapya ya mji wa mbinguni. Haleluya. Na unapoomba hiyo maombi, Mungu mwenyewe atakuvika yale mavazi, na ukishapokea yale mavazi utakuwa kiumbe kipya ambacho kinastahili kupokea baraka zake ambazo ni baraka za kiungu. Haleluya. Kuna watu wanataka baraka za Mungu lakini bado wako na mavazi ya wachawi, bado wako na mavazi ya uganga, bado wako na mavazi ya dhambi, wako na mavazi ya usherati, wako na mavazi mahali pale ya masengenyo, hasira, kisasi, wivu mahali pale, ukatili, kisirani, kutotii, kutosikia, ziko ndani yao na bado wanaandaisha baraka za Mungu. Mungu aweze kubariki ukiwa na mavazi yale ya kale, mpaka ukubali uvalishe mavazi mapya ili ukapate kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia mwenzako, kubali mavazi ya kale yaondoke,
Kubali mavazi ya kale yaondoke, upewe mavazi, mavazi ya baraka,
upewe mavazi mapya, mavazi ya baraka, mavazi ya kupokea utukufu wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo, ili maisha yako ikapate kuendelea.
mavazi ya
Maandiko inatuambia manake asubuhi, wakati ibada ya asubuhi, manake Yusufu alikuwa mtiifu kwa baba yake, alikuwa mnyenyekevu na alikuwa amefungua moyo wake kuambia baba yake yale maovu mandugu zake walikuwa wakifanya kule malishoni, naye baba yake akampenda Yusufu kuliko mandugu zake wengine. Alipompenda, maandiko akatuambia akamshonea kanzu na akamvalisha kanzu. Mahali pale ishara ya huduma, akampa huduma. Na ndio naona mpaka dakika ya mwisho kaambia siku ya Sunday Mungu akamfanya kuwa kule Misri kuwa the prime minister. Maanake baba yake alimwandaa bado akiwa kijana. Haleluya. Maanake alikuwa ni kijana mzuri mwenye alikuwa ameogopa dhambi, aliona katika njia za utakatifu, kutafuta Mungu kila wakati. Alikuwa mahali pale ni praise and worship man, ni kama Daudi akiwa pale malishoni alikuwa tu anaabudu Mungu, alikuwa anaomba Jehova, alikuwa akifanya ibada zake, anatoa sadaka zake kumtukuza Bwana. Naye baba yake akampenda Yusufu, akamshonea kanzu ya baraka. Kwanza ile mavazi ya kwanza akaiondoa, sasa akamvika na kanzu ya utukufu, na Yusufu mahali pale akafaulu katika maisha yake. Haleluya. Maana inasema katika Zakaria 3, Yoshua alikuwa ni kuhani wa Mungu kama mimi na wewe. Haleluya. Na alikuwa akitoa dhabihu katika madhabahu ya Mungu, in the altar of the Lord. Lakini shetani akaja akamvika na mavazi machafu. Shetani akaja akamvika matope. Shetani akaja mahali pale akamvika na giza. Ikawa mahali pale huduma ya Yoshua haionekani. Watu hawaitambui, watu hawaielewi mahali pale. Lakini nabii mkubwa, ni mtumishi mkubwa, ni kuhani mkubwa, lakini shetani akamuonea, akaja akamvika mavazi machafu. Na yale mavazi yakamficha na utukufu wa Mungu. Haleluya. Ikawa Pale hana uwezo wa kuona Mungu ama kusikia sauti ya Mungu, lakini mbingu ziliponena kwa ajili yake, maanake alizidi kudumu katika madhabahu ya Bwana. Siku kama siku ya leo, malaika wa Bwana akashuka na akaja akaamurisha malaika wenzake wakapate kuondolea Joshua yale mavazi machafu shetani alikuwa amemvalisha, na baada ya kuondoa yale mavazi machafu akamkemea ibilisi ama akakemea hiyo dhambi, akakemea hiyo anga ilifanya Joshua akae katika jangwa, na alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Haleluya. So unaweza kuwa ni mtumishi wa Bwana lakini you are in the wilderness, uko katika jangwa, mambo haiendi vizuri, mambo haifaulu, unafanya kazi haina faida, unahubiria watu wanabarikiwa, wewe ubarikiwi, unakaa mahali pamoja in a stagnation area. Shetani ashindwe. Biashara umeshaweka ipenye iendelee, watu wanakuona na kuchukia, watu wanakudharau mahali pale, and you are truly anointed servant of God. Mtu mwenye anaomba mbingu zinatetemeka, lakini bado unahangaika. Joshua alikuwa anahangaika hivyo, lakini mshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, malaika akashuka na akawamulisha wamvue yale mavazi machafu, wamuvike mavazi ya utukufu. Umelala?
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. He was the high priest in that time. Hallelujah.
Amen.
Alikuwa ni kuhani mkubwa, yule mtu alikuwa ametegemewa na taifa la Israeli.
Na shetani amesimama mkono wake wa kuume
Akaona shetani naye amesimama mkono wake wa kuume ili akashindana na yeye.
ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani,
Naye Mungu akamwambia shetani,
Bwana na akukemee ewe shetani.
Bwana akukemee ewe shetani.
Na Bwana aliyekuchagua Yerusalemu
Naam. Bwana aliyechagua Yerusalemu Na akukemee.
na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Je, Hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Basi Joshua alikuwa amevaa mavazi machafu sana. Ambia mwenzako uko chafu sana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna wachungaji wanavalishana mavazi machafu. Akitembea hivi watu wanamuona ni msherati, watu wanaona ni mlevi, wanaona mahali pale masikini, wanaona mahali pale hafai, hastahili. Yaani inataka roho ya rejection, roho ya kukataliwa, na ni mchungaji. Sasa malaika akamwangalia yule mchungaji, akaona amevalishwa mavazi machafu, mavazi ya umasikini. Na ni mchungaji, ni kuhani mkubwa. Hawezi kujinunulia mahali pale hata nguo ya ndani, hata soksi mahali pale he can't buy. Maana yake mavazi yake ilikuwa imeshachafuliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu aliposhuka pale, kwanza akakemea shetani. Akaambia shetani, Mungu wa Israeli na akukemee na ukalaaniwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Hii ni kinga chenye kimetakasishwa, kimepakwa mafuta, kimesafishwa kwa ajili ya kazi njema ya kuhubiri habari njema za Yesu Kristo. Lakini umekuja mahali pale ukanajisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanahuduma siku ya leo tukiomba, ndio Bwana kuondolea kila vazi baya ulikuwa umevalisha. Amen. Kuna watu mpaka siku ya leo ni wanahuduma na wanafuatwa na zile roho za kitambo za kule katika usichana, katika ujana, wakati walikuwa wanalewa, walikuwa wanafanya usherati kule nje, walikuwa wanafanya uganga, uchawi, bado zile roho zinawafuata and they are still in the ministry of God. God cannot bless you unless you accept those mavazi ikapate kuondolewa. Ibrahim alikaa akihangaika mpaka ule wakati alikubali kutoka katikati ya nyumba ya baba yake. Maanake baba yake alikuwa ni mganga. Mungu akamwambia, toka katikati ya nyumba la baba yako because I need to bless you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baptism is a sign of separation. Unaenda kutenganishwa na ile dhambi ya asili ukapata kufanywa kuwa kiumbe kipya. Dhambi ya asili ilitendwa na wazazi wetu wa kwanza pale Eden, ambaye ni Adamu na Hawa. Walipojipata wako uchi, Bwana akaondoa pale Edeni na akawafukuza, akawaambia mfanye kazi zito. Lakini namshukuru Mungu, maanake haikuwa mipango wa Mungu mwanadamu afanye kazi zito ama akae katika dhambi. Siku zikatimia na zikafika, baada ya kuinua manabii akina Musa, Akina Elisha, akina Elijah, akina Danieli, Yohana mahali pale amekuwa nabii wa mwisho, lakini bado dhambi imekaa ndani ya mwanadamu haitaki kutoka. Akaulizana mbinguni, tutafanya nani? Nani tutakayetuma aende kwa niaba yetu ili akapate kuokoa mwanadamu? Yesu akasema, Baba, niko hapa, nitume, nitaenda kwa ajili ya mbingu. Haleluya. Yesu alipokubali akashuka, akaja duniani, akazaliwa kama mwanadamu, akakaa kama mwanadamu, lakini hakuwa na dhambi ya asili. Maanake Maria alimpata kwa uwepo wa Roho Mtakatifu, hakulala mwanaume ili apate Yesu. Yesu alikuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Luka chapter 1 mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa akalewa, akabatizwa vile alibatizwa, akaendelea kukua mpaka akasulubishwa pale msalabani. Akachukua dhambi zetu, akachukua makosa yetu, akachukua udhaifu wetu, akachukua magonjwa, akachukua visirani, akachukua maskini wetu, akatupa uzima na akatupa ushindi na kufaulu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So unapoenda kubatizwa, you receive that victory ambayo Yesu aliachilia pale msalabani. Ametamka akasema is finished. Yote yameisha, magonjwa yameisha, laana zimeisha, visirani zimeisha. Na ndiposa Paulo akawaambia Korintho, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yale ya kale yameondoka na mapya yametiwa ndani yake, ambao ni mambo ya uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa malaika akamwambia malaika wenzake, mfueni Yoshua haya mavazi machafu.
Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mfueni hizi zenye uchafu.
Ndio. Akisema, mfueni hizi zenye ziko chafu.
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako,
Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani.
nami nitakuvika mavazi ya thamani.
Ambia mwenzako mavazi ya thamani. Haleluya. So ukibatizwa, uovu umeondoka, dhambi zimeondoka, laana zimeondoka, visirani zimeondoka, kukosa kazi kumeondoka, kukosa kuolewa kumeondoka, kukuwa na utasa kumeondoka. Unaenda kupokea watoto katika tumbo lako. Haleluya. Akawaambia, fueni yeye, toeni Yesu nguo chafu, muondoleeni kila kikwazo na kila pingamizi, laana zote za wachawi na waganga mkapata kumuondolea, laana zote za ukoo kule alikuwa amezaliwa, kule wazazi wake walitembea wakienda kwa waganga na wachawi wakitengeneza maisha yake, lakini maisha yake mahali pale si yakaendelea. Malaika akaambiwa akapate kumuondolea katika jina la Yesu Kristo. Unapoenda kubatizwa siku ya leo, ni kuondolewa, unaenda kuondolewa kila dhambi na kila makosa, kila udhaifu na kila unyonge, kila magonjwa na kila laana. Walikulaani wakasema utaendelea, walikulaani wakasema utabarikiwa, walikulaani wakasema utakuwa na watoto, walikulaani wakasema utapata kazi, wakisema ukipata kazi itakuwa zinaisha ama itakusaidia mahali pale. Siku ya leo naenda kufika mwisho, na ukapokea maisha mapya, na ukapokea anga jipya, na ukaona mbingu jipya, na ukapokea mamlaka mapya. Nasema ni mamlaka ya kuendelea, nasema mamlaka ya kunawiri, nasema mamlaka ya kupokea kazi ya baraka, nasema mamlaka ya kukaa na amani, mamlaka ya kukaa na upendo ndona katika nyumba lako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen. Wakamtoa yale mavazi machafu yote, na baada ya kutolewa akawaamulisha wale tu malaika, wakawaambia mkamuvike sasa mavazi ya utukufu. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako siku ya leo unaenda kuondoka nafasi ya utukufu. Mwambie unaondoka nafasi ya utukufu, unaondoka nafasi ya baraka, unaondoka nafasi ya kunawiri, unaondoka nafasi ya utajiri. Hiyo mavazi ya maskini inaondoka, hiyo mavazi ya magonjwa inaondoka, hiyo mavazi ya laana inaondoka, hiyo mavazi ya kisasi inaondoka, hiyo mavazi ya kufanya dhambi dhambi ovyo ovyo, hiyo mavazi itaanza kuondoka. Upokee Roho Mtakatifu, upokee Roho wa baraka, upokee Roho wa uzima, upokee Roho wa kunawiri, upokee roho ya utajiri, upokee roho ya kutengeneza pesa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kuombaomba itafika mwisho, hiyo roho ya kuonewa itafika mwisho, hiyo roho ya kudharauliwa itafika mwisho, hiyo roho ya madeni itafika mwisho. Ukapokea roho ya utajiri, ukapokea roho ya baraka, ukapokea roho ya kupokea mashamba, roho ya kupokea magari, roho ya kupokea maploti, ukapokea roho ya kumtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asiye atende. Haleluya.
Amen.
Wakamvika mavazi ya utukufu.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake.
Na wamvike kilemba kizuri kichwani mwake.
Basi wakampiga.
Haleluya.
Amen.
Kisha wakamvika. Ndio zao wakavika kilemba cheupe.
Akavikwa kilemba cheupe.
Do you know when we were there in the Mkesha? Hallelujah.
Amen.
Siku ya Friday. Nikaona baadhi ya wachungaji vitambaa zao zimetolewa zikaanguka chini na wakasahau. Tukafanya ibada mpaka asubuhi, mtu hana kitambaa ni mchungaji. Nikawahurumia. Bwana Yesu asifiwe. Nikawahurumia. Then that the crown of the king of the Lord, yaani hiyo kofia ya utukufu ya ufalme wa Mungu ndiyo imeanguka na imepotea na akaisahau. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa waliambiwa na mvike kilemba cheupe, kilemba